Sana kwa sababu najua Skuti naye. Nikukaribishe kakaangu Edo. Karibishe kakaangu Edo. Edo karibu sana bwana. Edo bwana, mimi miongoni mwa kaka zangu ambao nawaheshimu sana sana, na yeye anajua hilo, na siku zote mimi na yeye tunaishi kwa heshima kubwa sana. Kakaangu Edo nimeweza kumjua tangia zamani. Mimi nakula pipa naenda kwenye mashow, nakutana naye nakula pipa naenda kwenye mambo ya naniliu ya michezo. Yaani tunagongana kila siku airport. Na kama mfahamu kile kipindi cha Sports Arena alokitengeneza ni bazangu Edo. Ndio mtu wa kwanza nilimuita. Nikamwambia bro, mimi nafungua radio. Nataka kufanya kipindi cha michezo. Sijui lolote kuhusiana na michezo. Najua mimi mtu wa muziki, ila wewe ni mbobevu katika hilo swala. Hebu wewe sijui utafanyaje, lakini mwenyewe ndio kipindi hicho tu tuna kipindi cha michezo kilikuwa kenye nguvu. Mzee akasema hiyo shughuli ndogo sana kwangu. Kachini tukapanga mpango, akaniambia mvute huyu, mchukue huyu, mlete huyu, mweke hapa. Basi, yani kila kitu, sio mnafiki. Ni yeye brother. Na wakati tunaanza tunafanya Wasafi Bet, alikuwa ashawaiwa kama nilivyowaambia mwanzo, hao viongozi jamani, hawa watu walikopo hapa, wazungu jamani, wako on their neck kila dakika, ni yani ni wako booked, yani kuwapata mtu kwa balozi wako utakiwa uwe na Mungu sana au kuheshimu kweli kweli, yani muwe mna upendo kati yenu. Shukuru Mwenyezi Mungu mpaka Bazedo nimemsimamisha hapa, ujue. Bazedo mimi namkaribisha katika familia ya Wasafi Bet, na unajua kabisa Bazedo nakutegemea sana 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 ili jambo letu lilifike mjini. Bazedo karibu sana.
Asante sana Diamond Platnumz, my boss. Nakuheshimu sana. Nadhani hata sihitaji kurudia. Jamani, habari zenu? Nafurahi kujiunga na timu alafu timu ya Wasafi Bet, alafu nadhani nimejiunga katika wakati mwafaka kutokana na tukio ambalo lipo mbele yetu. Sisi tumekuwa wadhamini moja kwa moja wa Ndondo ya Shafii. Mimi na Shafii nadhani tumetoka mbali sana. Mimi na Shafii tumetoka mbali sana. Nafurahi vile vile kuna hiki kitu bingwa la mtaa, tutakuwa pamoja. Lakini CEO boss Diamond, kama kuna mtu sahihi katika kushirikiana naye katika haya mambo ni Shafii. Yale mambo ya chini kabisa ya mtaani, ya vumbi, ya tulikotoka. Achana na highest level huko World Cup, mimi na Shafii tunakwenda, lakini hatuwezi kufanya kitu kwa sasa, inabidi kwanza tuingie mtaani kabla ya kujitangaza kwingine. Na streets, mitaa, Shafii anaijua zaidi na ameanza hii muda mrefu zaidi. Na of course katika suala la mara nyingi huwa nasema katika masuala nadhani Boss Diamond ulifafanua, si tu kupata lakini kuirudishia jamii. Mimi nimekuwa na Wasafi na nimekuwa na WCB vile vile kwa karibu, nimeona namna gani ambavyo wanarudisha kwa jamii haya mambo ya bodaboda, mambo sijui, yani tumeshazunguka sana na wakina Mbosso katika festivals, ni vitu vingi sana vinafanyika kurudisha kwa jamii. Tushawapa watu sana mafuta kwenye tumewasha na kila kitu, lakini sasa tunakuja katika Wasafi Bet kurudisha kwa njia tofauti. Watu wetu ni wale wale. Mbosso anajua wanaopenda muziki na wanaopenda mpira wanakuwa wale wale tu, tunazidiana kidogo sana, na wengi background zetu ziko hivyo. Ndio maana ndugu yangu hapa ni star sawa katika muziki, lakini kwenye timu yetu ya Wasafi ndio tunamtegemea hivyo hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaoana na mara nyingi tunajikuta tunagongana kule kule kwa wateja wetu wale wale, lakini tunataka tuwarudishie. Na mimi nafurahi kujiunga katika timu ambayo moja kwa moja inakwenda mtaani kwa kushirikiana na Shafii, lakini baada ya kushirikiana katika swala la mpira, baadaye tutakuwa kuna burudani, na nyumbani kwa burudani kunaeleweka, au vipi? Dadangu Zuchu yuko pale na wengine wote wamejiandaa katika hili. Kwa kweli na furaha sana kujiunga, lakini zaidi naomba tukutane mtaani kule ambako tumetokea. Hapo usione watu babu kubwa kweli sasa hivi ukipiga picha zao miaka 20 iliyopita, hii meza yote hii, hakuna hata mmoja hapa ambaye atakuwa hana vumbi mguuni, labda mkubwa. Naomba sana niwashukuru jamani, asanteni sana.
Nadhani pia Brother Edo usiende kukaa na wewe pia inabidi uvishwe jezi ya Wasafi Bet. Kwa mbele hapo kidogo tafadhali, tupate picha za kumbukumbu. Ningeomba pia ndugu waandishi wa habari, kuna simu kadhaa nazisikia, tungeweka silent ili tuweze kuelewana vizuri, ili tuweze kusikilizana vizuri. Na pia tutarudi kwenye masuala sasa ya bingwa la mtaa kwenye upande wa burudani. Tumesikia kwamba kuna Mbeya, alafu kuna Morogoro na mikoa mingine itakuja kutangazwa hapo baadaye. Burudani pia imekaa vipi? Tutarudi katika upande huo. Kwa sasa pia tunaendelea bado.